Mimi naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative, na leo tumekuja hapa kwa ajili ya jambo moja la University Public Speaking Competition. Sasa tukiongelea background ya University Public Speaking Competition, ilianza mwaka jana, mwaka 2021 kwenye Speakers Conference, na mwaka huu tumeona umuhimu wa kulifanya tena. Na jinsi ilivyoanza ni kwamba wanafunzi wengi walikuwa wanalalamika sisi tunapofanya Speakers Conference ambayo imefanyika toka 2018, wakawa wanasema kwamba na wao wanataka kujifunza namna ya kuzungumza mbele za watu. Kwa hiyo tukaona kwamba hili ni jambo la muhimu sana na tukalianzisha mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu pia tumelianzisha na registration ziko open na wenzangu pia watalizungumzia kwa ukubwa sana, na tunashukuru sana partners wote ambao wamepata na sisi, Mama Mia Soko, TAHLISO, Butondo Management, Branding Management, lakini pia na Charlie TV na wengine wengi ambao tumeshirikiana nao. Mashindano haya tumeyaweka wazi, hakuna cha kuficha na hakuna mtu ambaye amechaguliwa kwamba huyu ndo atakuja kushinda, na ndio maana tumeamua kushirikiana na wadau mbalimbali. Unajua ukifanya kitu peke yako ni rahisi sana kuweka njia za kona, lakini unapoanza kushirikiana na TAHLISO, kushirikiana na Mama Mia, maana yake hili jambo ni jambo ambalo liko wazi, na ndio maana tumeita vyombo vya habari kuliweka wazi dunia nzima. Kwa hiyo auditions zitaanza, lakini stage ya kwanza kabisa ni kuchukua form, ujisajili. Ukishajisajili then hao participants wote, washiriki wote wataitwa, watapewa mafunzo ya awali kwa ajili ya kujifunza basic skills za public speaking. Baada ya hiyo orientation session, sasa ndo auditions zitaanza. Ina maana atasimama mbele ya judges, watampa dakika, atajieleza, then tutaanza kuwapunguza mpaka tupate watatu, washindi watatu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaendelea pia kutafuta wadau wengine ambao wanaweza wakatusupport ili zawadi ziwe nono. Lakini kwa sasa kuna pesa taslim, kuna vifaa vya shule vikiwemo laptops, zikiwemo simu, lakini pia vikiwemo na vitu vingine ambavyo tunajua kwamba mwanafunzi wa chuo anahitaji. Jambo lingine ni kwamba wanafunzi waonyeshe ushirikiano katika kurudisha form mapema, kwa sababu deadline ni tarehe 30. Tumeshafungua dirisha la kujisajili. Kwa hiyo tarehe 30 mwezi wa 6 tunafunga dirisha la usajili. Kwa ina maana form lazima awe ameijaza, ameirudisha na imepokelewa tarehe 30. Tarehe 3 audition zinaanza. Ina maana audition maana yake ni kusimama mbele ya judges ili watathmini kwamba speech yako inafaa. Alafu ndo tutaendelea kadri tarehe zinavyoenda, tutakuwa tunawatangazia kwa sababu tayari kuna group tayari zimeshatengenezwa kwa ajili ya washiriki, watakuwa wanapata information zaidi, lakini pia information kubwa pia kupitia mitandao, especially kwenye account ya Instagram ya Uni Speaking Competition, Uni Speaking Competition kupitia Instagram. Asante sana.
Kwa majina naitwa Fidelis Butondo, ni director ama founder wa kampuni ya Butondo Brand Management. Kiukweli we have a big challenge mpaka tumeshare na Mr. Rodrick namna gani ya kulitatua hili tatizo. Kuna shida kubwa sana hasasa katika upande wa public speaking skills. Vijana wengi wanamaliza chuoni lakini hawana confidence, kitu ambacho kinawapelekea wanakuwa sio competent kazini. Kuna upande wa interview skills watu wanakuwa wana fail, lakini hili ni tatizo kubwa sana. Kuna kizungu wanasema hii inaitwa ni phobia fulani, I don't know, I don't remember well, lakini ni tatizo kubwa ambalo watu wengi wanalo. Wanasema kwamba zaidi ya asilimia 70 watu wana shida, wana fear of public speaking, wana fear ya kuongea mbele za watu.
Habari za wakati huu. Naitwa Janet Odilo, ni kamishna wa jinsia na maendeleo ya wanawake, vyuo vikuu na vyuo vya kati, TAHLISO. Mimi ni furaha yangu kubwa sana kwa kuona kwamba tunaenda kuwafikia wanafunzi wa vyuo vikuu. Lakini mimi kama kawaida, ukiniona mimi utaona mabinti wengi sana nyuma yangu.
Kwa napenda kuhamasisha watoto wa kike wajitokeze katika haya mashindano. Maana watoto wa kike wengi ukimwambia hata simama tu jitambulishe hawezi. Umeona? Kwa hiyo hii ni fursa, tusiichezee, tuitumie. Mtoto wa kike ulioko vyuoni, tujitokeze kwa wingi. Na fomu ni shilingi 5,000 tu. Sio gharama kubwa, unaweza ukasema labda ni hela nyingi, ni 5,000 tu ukijibana bana, kwa sababu unajua katika kupata mafanikio lazima uumie. 5,000 sio hela nyingi. Kwa hiyo naomba wanafunzi kwa ujumla tujitokeze kwa wingi, na fomu zote zitapatikana vyuo vyote vya Dar es Salaam, na baadaye tunaweza tukafikiria kwenda mikoa mingine na mingine. Kwa hiyo asanteni sana.
Okay. Naitwa Doris Male, ni rais wa mtandao wa masoko unaitwa Mama Mia au Mama Mia Soko. Ni mfumo wa uwekezaji kupitia matumizi ya kila siku kama unavyonunua vyakula, muda wa maongezi na vitu vingine. Na kwa kipekee kabisa ndani ya Mama Mia Soko, kila wiki ya tatu ya mwezi tuna kitu tunaita Schools in Action. Tumeitarget na kuwalenga wanafunzi wa vyuoni, vyuo vya kati na vyuo vya juu, ili tuweze kuwaelimisha ni jinsi gani wanaweza kugeuza matumizi yao ya kila siku kuwa mtaji na kujitengenezea kipato zaidi. Tumekuwa tunapata shida sana kwenye kuinterview watu. Tukiwa tunafanya interviews kuwaajiri watu wanaotoka vyuoni ni shida sana. Yaani heri ukachukua mtu kamaliza form 4 umwelekeze kazi anaweza kuifanya kulikoni hata aliyetoka chuoni. Ndio tunakuja kugundua kwamba kuna tatizo la soft skills. Watu kuweza kujielezea, kutambua mazingira, kusoma mazingira kwamba hapa natakiwa nijishushe, nisijikweze, nisijionyeshe na vyeti vyeti. Hujui kusoma mazingira, hujui kusoma watu. Yaani public speaking is not all about kuongea ongea tu. Kuna skills nyingi kilichokujaza wewe, yani mazingira yanayokuzunguka pale, ili uweze kufikisha ule ujumbe ukawe na impact kwa watu, ulete matokeo.
John Mkinda ni rais wa Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania, lakini pia ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Vyuo vya Elimu ya Juu nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Awali ya yote niwapongeze sana viongozi wa TAHLISO pamoja na viongozi wa uongozi wa Mama Mia pamoja na BBM
na Road to Success.
Yes, Road Success to Success, kwa kuandaa jambo zuri kwa maslahi ya nchi. Hili jambo linaweza tukaliona tu katika uhalisi, katika namna ya kawaida, lakini uhalisia kesho lina impact kubwa sana kwa taifa letu, kwa sababu vyuoni kuna watu wa kada mbalimbali ambao kesho wengine watakuwa wabunge, wengine watakuwa mawaziri, wengine watakuwa wakuu wa vitengo mbalimbali vya taasisi na mashirika ya serikali. Kwa hiyo kupitia kujengewa uwezo mzuri wa kuweza kuongea mbele ya walio juu yao katika kudai haki na vitu vingine, tunaweza tukalipeleka taifa mahali fulani. Lakini jambo hili halifanyiki kwa sababu taaluma ambazo tunazipata vyuoni hazikidhi, la hasha. Kiuhalisia, ndugu zangu, elimu ya darasani haitoshi. Mtakubali na mimi ndugu waandishi wa habari, hata nyinyi mmesoma habari, lakini mkiingia huko kwenye Google kuna mambo mengine hata darasani hamjafundishwa. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ambayo inasimamia maslahi ya wanafunzi, katika fasiri nyingine ni kama baba wa hawa wanafunzi, tuna wajibu wa kutoka nje ya mifumo yetu ya kupata taaluma, kwa maana vyuo, kutafuta ni vitu gani vya ziada ambavyo vinaweza pia vikawasaidia wanafunzi hawa, kwa sababu wanafunzi hawa ndio nguvu kazi ya taifa, kama ambavyo nimezungumza hapo awali.
Habari, kwa jina naitwa Mercy Gabriel na miaka 17. Na sababu kubwa ambayo ilinifanya mimi kushiriki katika hii program ambayo nilisikia kutoka kwa dadangu Dada Elizabeth ni kwamba mimi kama kijana ninapitia vitu vingi na ninajifunza vitu vingi. Na huwa mara nyingi vijana tunakosa sehemu ambapo tunaweza tukazungumza na ku-inspire wengine. Kwa hiyo nilivyoiona hii program ilivyojitokeza, nikaona kwamba ni fursa kwangu mimi kushare my experience na vijana wenzangu na wanafunzi wenzangu, ili kwamba kwa namna moja au nyingine ni wa inspire wao au wao wawe inspired kupitia mimi.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha nne waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha nne, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0673 679 352 au 0747 900 904 au 0735 900 907 na 0755 900 905.